Mara ya kwanza tunashuhudia, anashuhudia, anashuhudia tukienda crusade. Niko hata na DVD yake nitawaonyesha, wakati ambapo yeye anaimba akiwa anatembea mguu. Sasa wale walimuweza na wanahesabu the appointed time. Na unajua mimi huwezi lazimisha aliyekuwa mwanao na kufuata maagizo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. So nilipomuona na fimbo nikakumbuka wakati ambapo sisi ni vijana. Sikufichi. Huyu ameokoka mbele yangu. Wakati ambapo sisi ni vijana, wakati ambapo tunaanza huduma na yeye, huduma haina mwelekeo. Walikuwa baadhi ya watu kadhaa, mmoja yuko. Labda kama utaongea nitakupa time, lakini mimi ningekuwa natamani niongee na Mungu kwa niaba yako. Kuna kitu nataka kusema? Ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mtumishi John. Kwa yale pastor amesema ni kweli, tumepitia mengi na vile ameshuhudia ni ukweli. Tumetoka mbali, kutoka Bombolulu mpaka Shanzu mpaka hapa Kilifi, ni miaka mingi. Na kile naweza kusema ni ya kwamba huyo binti ambaye pastor amesema, Pastor Ezekiel, nilikuwa na crusade mahali panaitwa Mlungu wa Mawe, na yule binti nilipokuwa namwombea namfanyia deliverance kwa jina la Yesu, alikuwa anatapika pesa, anatapika shindano. Sasa wakawa watu wa kwao wako Bamba, hawako huku Kilifi. Ndiyo ndugu yake akawa ako pale Majengo Kanamai. Ilipokuwa pale pasa akawa na crusade, nikapata hiyo habari, alikuwa kwa crusade huyo binti, maana wao watu wa kwao walikuwa natamani apate kufunguliwa, na nashukuru Mungu kwa maana alifunguliwa. Na vile nilivyopata ripoti ni ya kwamba huyo binti aliolewa upande wa Mariakani. Kuku mbili zilikufa zikiwa zinaangaliana, moja inaangalia huku na ile ingine inaangalia hivi. Hao watu walikufa siku hiyo hiyo, walikuwa ni wachawi wa familia. Nashukuru Mungu kwa maana mpaka leo naishi. Hiyo ilikuwa na 2019 pale 2020, ikielekea 2020 hapo ndio nikaanza kushikwa na shida ya miguu. Nilisikia kama nimedungwa na kitu hapa chini kwa mguu. Ikiendelea hivyo ikashika mpaka kwa mguu huu mwingine, na miguu ikaanza kufura. Ilipoanza kufura, nikawa sasa kutembea siwezi. Saa zingine natembea.